Okay, asanteni sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Oria Tibim, Senator wa Siaya 2027. Sahi sasa wazee wanaenda nyumbani, na mimi nataka kusema hivi, nataka kusema hivi, nataka kusema hivi. Hata Mungu aliumba Adam and Eve, na wakati Adam and Eve walikosa, Mungu alisema sitaki kuwaona. Mungu akawapunish. Unasikia? So mtu asikuja hapa niambie eti to respect Raila Amolo Odinga juu yeye ndiye ameleta democracy, so afanye vitu mbaya juu yeye ndiye ameleta democracy.
Ah ah. Heshimu Raila wewe.
Asante.
Tuko we, my friend, wewe.
Ah ah, Raila naye heshimu Raila.
So nataka kusema hivi, my friend, my father is at home. My friend, my father is at home na anaitwa James Mbadi. Sitaita mtu baba mwenzi baba yangu.
Eh, hawa.
Watu wataheshimiana Kenya hii saa hii saa.
Mr. Speaker.
So nataka hakuna question because uliongea hapa, sikukuuliza question.
Mr. Speaker. Mr. Speaker. Ah ah, Mr. Speaker, swali.
Sikukuuliza kwa hakuna speaker, speaker yuko.
Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr.
Asante, hakuna speaker.
Speaker hapo.
So ningependa kusema hivi.
Mr. Speaker. Haina sira, seconds moja tu peke yake.
Ningependa kusema hivi. Ningependa kusema hivi Wakenya.
Swali.
Ni right time sisi kama Wakenya tukate maswali ovyo ovyo na tuende mbele. Unasikia? Wakati mtu anakuwa corrected hapa, people should allow that. Kwa sababu hatuwezi umia, hatuwezi lala njaa, hatuwezi someshwa. Baba yangu anang'ang'ana na nisomesha. Then at the end nakuja kushika microphone which is very baldadash. Unasikia? Na sitasifu mtu, sitasifu mtu na mimi nalala njaa.
Waambie, waambie.
Eti Enigma, my friend. So, nataka kuambia baba hivi. Baba, ulitukosea sana wakati ulienda UDA. Unasikia? Raila, ulitukosea sana wakati ulienda AU, nini? UDA. Wewe ndio ulikuwa unatetea wananchi. Lakini sasa you have been convinced and convincing power has wind you. Then ukadecide kwenda huko. My friend, watu wanaumia. It's high time sisi kama Wakenya tuache kulamba matako za watu na tuambie ukweli.
Eh, hawa. Yes.
It's high time.
Ni ukweli.
Waambie.
Unasikia? It's high time. Hiyo mambo unakuja hapa eti unasifu eti huyo atakuwa kingpin, kingpin na unalala njaa, uko na mtoto mwenye unafundisha na hata ku raise fees huwezi.
Declare wewe ndio opposition leader saa hii.
Unasikia? Saa hii sisi hatutafuata matako yenyu maviongozi. Tutataka wale wenye watasimama na sisi, na mwenye ananiita Oria, fanya kazi hapa. Oria, kama hauna akili ya kazi, enda kwa biashara hii ndio hii pesa. Venye Oscar Sudi amefanyia nani Nuru? Tunataka maviongozi kama hao.
Ne, ime.
So tunasema hivi. Tunasema hivi. Kumbe nimekuja kurealize kitu moja. Yaani mimi kama Oria nilikuwa nalia sana Raila Amolo Odinga amefail kukuwa president. Kumbe Raila ndiye angekuwa worse hata Ruto, at least Ruto.
Ni ukweli, wewe ni mjanja.
Kama wakina Opiyo Wandayi, kama wakina Opiyo Wandayi ndio wako kwa serikali, watoto wanakufa, wanauliwa na stima because poor connection ya electricity.
Na umejuaje hiyo?
Bana, nimekasirika. Opiyo Wandayi, ungekuwa hapa mangumi ningekupea my bro. Unasikia? Watoto wamekufa. Eh? Wazazi wanalia. Mbadi na Mbadi anakuanga mchoyo kabisa.
Eh, hawa.
Mbadi anakuanga hakuna Mjaluo mwenye ashasaidia. Hakuna.
Hey.
Mbadi hakuna Mjaluo mwenye ashasaidia. Na maviongozi wetu wana run mad.
Eh, hawa.
Unaweza dhani nikimalizia, unaweza dhani mtu anacheka cheka, kumbe mtu ni mwendawazimu. Hata huyu Peter Salasya anakutwa kwa bana lewa lewa anacheka cheka, kumbe ni mwenda wazimu.
Eh, hawa.
It's high time wananchi mwache kuchagua watu waende wazimu. Peter Salasya, kama huwezi nyoa kichwa yako tutakunyoa. Hii mambo ya uende wazimu na ufanyi kazi hatutaki. Tunataka maviongozi wanafanya kazi. Asanteni. Saa hii hakuna swali.
Yaani.
Hakuna swali.